Unataka kuwa bilionea ama trilionea,
Eh.
Usikate tamaa.
pambana inavyowezekana.
Alafu huko ndo kuna malengo, michakato na nini. Huko ndo unaweza ukapinduka pinduka yani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unaifikia dira
Dira yako hiyo.
Dira.
Dira.
yako.
Sawa.
Sawa, tuenzetu kwenye dira ya Mtanzania.
Dira ya Mtanzania wao wameandika bilioni 82 kumaliza tatizo la maji Mwanza. Kamati ya Bunge yatembelea mradi wa Butimba na kuridhishwa na utekelezaji wake. Sawa eh? Lakini kuna habari nyingine hapa, Bashungwa aagiza TANROADS kutafuta suluhisho la kujaa maji Dodoma. Dodoma inajaje maji? Lakini hapa kuna agizo limetolewa hapa.
Jana unajua kulikuwa kulikatika mawasiliano kati ya Morogoro na Dodoma na ni eneo ambalo pia sio mara ya kwanza kutajwa. Imekuwa kama mvua zikipiga kidogo tu kuna
Au ni lile ambalo wakati fulani mpaka lilienda kusimamiwa na hayati JPM.
bila shaka maeneo yale yale ambapo unaenda kama Kongwa Kongwa kule. Lakini pia dhima yake Bashungwa mbali ya kutoa maelekezo hayo, kama nilisikiza clip yake alikuwa anaeleza pia jinsi ambavyo tumekuwa tukizungumza. Sisi ni mashahidi alfajiri tukiwa tu mvua ikinyesha, unaona maeneo ambayo watu tunapita na mara nyingi wanasema Dodoma ni bakuli.
Maji mengi.
Yaani vile vimitaro vyetu tulivyoviweka vya kutiririsha maji sio rafiki kabisa. Yaani mvua kidogo maji yametuama, hayana mahali pa kuelekea. Na tuna korongo letu ambalo ni artificial limetengenezwa ile ambalo linatoka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma unapita mpaka linaenda maili 2, sijui huwa linaenda kumwaga maji wapi, si ni Swaswa ama ni wapi. Ni korongo fulani ambalo tumelitelekeza toka limetengenezwa na enzi za mkoloni mpaka hii leo hatulifuatilii.
Na tulifuatilia
Kipindi kile cha hayati JPM tulikuwa tukifanya usafi pale majengo tu, unaona kamtalo kale, kwa sababu ni sokoni watu wengi wanafika, lakini kuendelea huku pamekuwa ni pa kawaida sana.
kwa shughuli kidogo.
Kwa hiyo Bashungwa pia alizungumza na akasema juu ya mitaro Dodoma ni kadhia, lakini pia barabara haziko safi kwa mantiki ya kwamba yani mvua zikishanyesha hapatamaniki kupitika. Unajua yenyewe barabara ya Chang'ombe, watu mifuko ile ya taka ambayo walikuwa wameiweka wanaitupa mle.
Anaitupa mule.
Kwa hiyo maganda ya ndizi, ugali wa juzi, nini, unakutana nao barabara kwenye barabara ya lami.
Lakini mbona kama tunazungumza ili hali tumechelewa hivi naweza kusema. Kwa sababu ukianza sasa hivi kusema tunatafuta, of course inapaswa kufanya hivyo kutafuta, lakini ni kama tutaanza kufumua upya miundombinu ambayo tumeiweka kwa wakati fulani huko nyuma na tumetumia gharama pia kuiweka. Yaani huwa tunafikiriaje wakati tunaweka miundombinu na mazingira ama jiografia ya eneo husika? Ama kwa sababu hapa tutakuwa upite mtaro, basi mtaro utapita, hapa ni barabara, barabara itapita bila kuangalia pengine msimu wa mvua hali inaweza kuwaje.
Na
Bwana Dr. Shein amteua makamu wake Mzumbe ukurasa wa 4.
Mbona umeruka ghafla?